Kwa sababu tulikuwa tunashindana na watu waliodhamiria kuvunja misingi ya umoja wa taifa letu, watu wenye dharau na mabingwa wa matusi. Matusi mengine yanakera. Na mimi namshukuru Mungu, yule mtaalamu wa matusi aliingia hapa salama, akatukana akiwa salama, na ameondoka salama baada ya kukamilisha kazi yake. Hii ni kazi ya wana CCM, lakini ni kazi ya Mungu, kwa sababu ulikuwa ni mtihani. Mtu kuzunguka nchi nzima anamtukana kiongozi mkubwa wa nchi, kamanda wa vijana wa CCM, amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa chama chenye wanachama mamilioni, akazunguka anatukana. Tena muda wa mchana ukawa hamtoshi, akaamua kujiongezea muda wa kutukana mpaka usiku, kinyume cha sheria, na bado amebaki salama. Nadhani hata mbu walimuogopa. Ameingia hapa na ajenda ya kutukana, akatafuta wadhamini kabla ya muda, akaanza kampeni kabla ya muda, akazunguka kwa kutukana, akatumia vizuri siku 60 za kampeni, akatukana, matokeo yakatoka, akaita wanahabari, akatukana, akapanda ndege, akafika huko huko Ulaya, bado anaendelea kutukana na yuko salama. Mmoja wa vijana mmekuwa na uvumilivu wa hali ya juu sana, endelea hivyo. Adui wa nchi yetu hasa sasa hivi ni mamluki wa kisiasa, mercenary, na ni hatari kwa vyama kufuga mamluki, iwe CCM au vyama vingine. Ni hatari kwa taifa letu. Vijana, wachunguzeni wana CCM ili kubaini miongoni mwenu hakuna mamluki. Na kinachonisikitisha zaidi, vijana baadhi yao wanashabikia mamluki, wanawatukuza, wanawasifu. Kwa hiyo tuongeze idadi ya wanachama, lakini idadi ya wanachama bora, sio bora idadi ya wanachama. Wanachama ambao ni watiifu kwa taifa lao, wanachama ambao hawawezi kwa matamshi yao kuchafua nchi yao. Vijana, mna kazi kubwa. Ongezeni idadi ya wanachama, lakini pia imarisha uelewa wa vijana ili waelewe vizuri misingi ya taifa hili.